Hivi unaviona nilivyokutamkia hivi? Tumia madhabahu ya Mungu kufuta viapo vya madhabahu. Sasa utatumia nini? Dawa yake kama ni madhabahu ya giza, wewe tumia madhabahu ya nuru ya Yesu Kristo. Si umeachilia agano neema yako kwenye madhabahu yako. So sema kama nilivyoingia kwenye madhabahu hii, natamka leo madhabahu ya giza. Unajua kuna madhabahu nyingine huwezi kuibomoa wewe, inahitaji madhabahu. Yaani kuna vita kati ya madhabahu na madhabahu. Kuna vita nyingine sio ya kwako, inahitaji madhabahu. Umenielewa? Nasema kuna vita ya kimadhabahu. Hauhitaji wewe peke yako, unahitaji uishirikishe madhabahu. Yaani uiachilie madhabahu, kazi yake itamaliza madhabahu. Sasa itamaliza. Na wewe unaweza kutumia kwa njia ya sadaka hivyo hivyo, wakati unanena ukasema Bwana, mimi siwezi. Simweka agano kwa madhabahu yako, nimekukabidhi wewe vita hii. Utashangaa usiku kila wanapigwa wanapigwa wanapigwa, na wakija nyumbani kwako wanaikuta madhabahu ipo pale nyumbani kwako, ipo ndani yako. Madhabahu za kwao unashangaa zimekufa, zimeharibiwa, hazina nguvu tena kukuonea. Kwani kwa sababu vita hiyo madhabahu imekuamulia. Na leo natamka madhabahu ikuamulie, madhabahu ya Mungu ikuamulie kesi yako, ikuamulie uzao wako, ikuamulie elimu yako, ikuamulie kazi yako. Sema amen. Haleluya. Sasa naelewa kama madhabahu ilifunga, inahitaji kutana na madhabahu ifungue. Kama madhabahu iliweka viapo, inatakiwa madhabahu ya Mungu ije itengue viapo na yenyewe iweke viapo vya kwake vya ufalme wa mbinguni, vya ufalme wa Yesu Kristo. Namba 3, jifunze kutumia damu ya Yesu. Damu ya Yesu kufuta viapo. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Utamke damu ya Yesu, usiache. Tamka damu ya Yesu. Ni andiko ambalo napendaga sana, na tangu ninapookoka, tangu ninapokuwa nahubiri injili ya barabarani, nilikuwa napenda sana, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Yaani hiyo wanatembeaga nayo sana. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda, ambao hata maisha yao hakupenda kufa. Ufunuo 12:11 inasema hivi, wakashinda kupitia damu ya mwana kondoo wa Mungu. Ninachotaka nikuelekeze, unapoonaga wanapeleka ng'ombe kwa mganga, mbuzi, kuku, wao waonaga shida ya kuku. Kuku wanaenda kula nyama, wanachokitaka juu yake ni damu. Umeelewa? Wanakudanganyaga tu pale. Hata kuna saa nyingine unakuta wengine huwa wanachinjwa kuku, na wewe wanakupa ule, lakini wengine hawakupi hata kula, ila wana shida tu na mbuzi, damu. Kwa ile damu ile ndio wanaoenda kukufunga nayo. Sasa hapa duniani hakuna damu yenye nguvu kuliko damu ya Yesu. Na wewe unapotaka kufuta viapo vya giza vya kishetani, usiache hizi zote hizi vitu nilivyokufundisha, na damu ya Yesu itumie. Useme kwa damu ya Yesu nafuta viapo. Unaposema hivyo kwa imani, nuizia. Ukiomba kwa imani, kwa mfano ukisema damu ya Yesu, maana yake kwa imani sasa hiyo inashuka hapo hapo na itafanya kazi kama ilivyotumwa kufanya. Kwa hiyo damu ya Yesu ulivyoitia, unasema kama ulitoa sadaka ya damu zao, na mimi natoa damu ya Yesu, na inuizia hapa nyumbani kwangu, na inuizia hapa tumboni kwangu, na inuizia kichwani kwangu, na inuizia kwenye nyumba hii, na inuizia kwenye eneo hili. Damu ya Yesu futa maagano, damu ya Yesu futa laana, damu ya Yesu futa kila mikosi, damu ya Yesu hufuta kila uhai wa damu za wanyama zilizomwagwa kinyume na wewe, hufuta. Umeenda kijijini ulinunua eneo, ama hapa hapa Dar es Salaam ulinunua eneo, walikalisha damu zao, na wewe unaenda pale kwenye eneo lako unasema kwa damu ya Yesu na Weka wakfu ili eneo langu, ninatamka kila roho zilizonenwa kwenye hii eneo, damu zilizomwagwa kwenye hilo eneo, na mimi naiachilia damu ya Yesu. Ondokeni, achia eneo hili, sio la kwenu tena, hii ni la kwangu, na nitakasa kwa damu ya Yesu. Kwa imani umeachilia damu ya Yesu pale mbichi. Wewe huoni kwa jicho hili la kawaida, lakini wachawi kiroho wataiona damu ya Yesu mbichi. Inanena uzima pale, inanena ulinzi pale, inanena amani pale, inanena uzima pale, inanena kupiga hatua pale, inanena uzima pale, inanena kujenga, kujenga na kumaliza.
Unajua kuna watu wengine ambao mnajenga nyumba unakuta haziishi. Mjifunze kuombea maeneo yenu. Unakuta umenunua eneo, wenzako kwenye eneo hilo walikuwa na vidogoli vyao viko pale. Unashangaa tu unaanza kujenga, umenunua matofali ya kwanza, umemwaga tu, umeshaisha hapo. Unaishia, unasema umejenga, umeishia tu msingi tu, na hela zimeshakata. Tangulizia damu Yesu eneo lolote ulilolinunua kabla yoyote. Acha damu ya Yesu. Ikiwezekana muite mtumishi wa Mungu akuombee eneo lako. Mtumishi wa Mungu akikanyaga eneo lako, haisemi kitu kikubwa sana.